Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtere. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Kuna wimbi ambalo linaendelea hivi sasa na mijadala mizito kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kutaka kuuawa kwa mbunge wa Manyara kule wa Simanjiro Christopher Ole Sendeka mara baada ya kuweza kuonekana alishambuliwa kwamba na gari na ndipo ambapo mijadala mingi na taarifa zilivyokuja na polisi wakasema kwamba anaendelea kutafuta chanzo ni nini na lakini pia wahusika ni wa kina nani. Sasa kupitia mtandao wa X almaarufu hapo zamani kunafahamika kama Twitter, GODBLESS Lema ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kanda ya Kaskazini, yeye amezungumza hivi. Amesema wakati Mheshimiwa Lissu anashambuliwa na Ben Saanane anapotea, inaonekana maaskofu wengi walikuwa hawako duniani. Baba Askofu Mwanza, mnaendeleaje? Huo ndo ujumbe wake wa GODBLESS Lema mara baada ya kuweza kusikia hiki ambacho kimekuwa kikiendelea kushamiri kwenye mitandao ya kijamii, huku watu wengi wakiwa wanazungumza kuhusiana na yale ambayo yamekuwa yakiendelea kwa baadhi ya viongozi. Lakini Askofu Malasusa yeye alisema kwamba anasononeka wa Tanzania inavyomuinda kwa kutumia risasi baadhi ya viongozi. Lakini kuna watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya hii mijadiliano ambayo imekuwa ni mikubwa zaidi. Anasema moja ya askofu wa hovyo huwahi kutokea katika taifa letu ni huyu Malasusa. Lakini mwingine akasema baba askofu kasema Watanzania ninaamini Lissu ni Mtanzania na hivyo ni sehemu wa kusudiwa wa kauli ya baba askofu, labda kama yeye ni Marekani au kama ilipaswa atajwe kwa jina. Lakini mwingine akasema maaskofu wakikemea kwenu inakuwa nongwa, wakikaa kimya kwenu inakuwa nongwa. Hii ndiyo sababu hata ninyi wenyewe hamjielewi ni nini kwa sasa mnataka. Hamfai kuitwa hata chama cha siasa kwa aina ya viongozi mlionao pamoja na mnachokifanya. Lakini mwingine akasema kwamba Askofu Malasusa alikuwa hajazaliwa mwaka 2017 wakati Tundu Lissu alipomiminiwa risasi na Bashite, ndio maana hakusikika. Lakini mwingine akasema yani wewe sijui ulipata ubunge, umeambiwa Tanzania sub Deni Sanani sijui ni Mkenya. Lakini mwingine akasema alikuwa hapa hapa kukimbilia kwa wewe ulivyokimbia nchi, na mzee ni Mtanzania. Kuondoa uchama ni tukio miongoni mwa matukio mabaya ambayo hayakubaliki Tanzania na mengi tumezoea kuyaona kwa wenzetu. Lakini mwingine akasema utamlaumu tu Jiwe, alikuwa mkatili sana, asingeweza huyu kutoa kichwa aongee kwa kipindi kile. Mama Samia huwezi mlinganisha na Jiwe, na ndio maana mnaona baba askofu katoa kichwa na kuongea. Lakini mwingine anasema Lema, uongo, ujinga, ubinafsi, umaskini na tamaa vinaleta dhambi karibu zote, lakini unafikiri na uongo kwa viongozi wa dini, sijui niweke kategori ipi. It is too evil and very dirty. Mpakwa mafuta kuhujumu halaiki kwa tamaa zako za kimwili. Lakini wengine pia wakaendelea kuandika ujumbe mwingi zaidi na zaidi kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya GODBLESS Lema mara baada ya kuweza kuandika na kumtetea ndugu yake ambaye ni makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kwa kile ambacho kilikuwa kinaendelea na yeye kipindi kile cha mwaka 2017 kupigwa risasi 16 mwilini mwake, ambapo alienda kulazwa na baada hapo akachomolewa risasi 15 na moja ikiwa nayo bado kwenye mwili. Mimi naitwa Ezekiel Mtere kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kisha weka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.